Sinaongea na baba mwenye nyumba aliyekuwa mmiliki wa nyumba anayoishi Harmonize, eh?
Yes. Eh,
Jamani, hivi baba Harmonize alikumalizia deni?
hapana,
Wewe baba wewe,
hakurudi kabisa, potea kabisa. Na nakutana naye kwenye ndege mara nyingi nyingi tu, wala akiniona anafunika uso
kweli mzee Usiri,
kabisa. Nikutana naye kwenye ndege anajificha, yuko na Kajala, anaficha uso. Najaribu kumfuata kumsalimia tu, sometimes na namwacha hivyo kwa sababu ana paniki paniki hivyo, hakulipa hela yangu kabisa.
uliwahi kumfuata ukamsogelea, labda ukaona action zake, reaction zake?
Kwenye ndege naingia kwenye ndege namkuta hapo, hawahi kutoka, anakimbia tusionane. Lakini siku nyingine namsalimia, namwambia bwana, habari yako, alafu anaficha tu uso hivyo.
Lakini huwa anakujibu?
Hapana,
He, labda kuna siku yoyote ambaye aliwahi kuzungumza lolote mbele ya Kajala akiwa na wewe?
hapana, labda wanong'onezane wao kwa wao, lakini sio mimi.
Na balansi yako ilikuwa ni shilingi ngapi mzee Usiri?
Wakati ule nilikuwa namdai milioni 60 kwa sababu unajua wanasheria waliingilia kati pale. Sasa baadaye nikaja nikaamua niache, ni kwa sababu sikupenda sana mambo ya Uswahili. Najua wale Waswahili eh?
Eh, Harmonize hivi ni Mswahili eh?
Sikupenda mambo ya Uswahili, mama yake naye Mswahili nini. Watu wakanishauri tu kwamba bwana, kwa heshima zako wewe endelea na maisha yako, Mungu atafungua njia zingine. Basi nikapangisha nikapata wapangaji wazuri tu kuliko wewe, wanalipa mara mbili ya haki yake hii.
Amina. Ah, kwa hiyo lile jumba lako la kifahari kwa mwezi ni shilingi ngapi kwani baba?
Sasa hivi ndio 1,500 na wako wa China kule sasa hivi wanalipa vizuri tu.
Wow. Na awali Harmonize alikuwa akilipa shilingi ngapi kwa mwezi baba?
Hata mimi sikumbuki, wewe ukimuuliza atajua tu.
Eh, baba pole sana.
Kitu nilichochukia ni kuniharibia, kuiba taa, kuvunja milango, kupoteza vitasa nani, funguo zote, yaani usafi kama mlivyoona, maana mimi siko kwenye rekodi.
Ndiyo baba, ndiyo.
Kwa hiyo ni kosti sana kurekebisha ile nyumba.
Kosti zako za kurekebisha nyumba ilichukua shilingi ngapi labda?
Na mimi overall nilikuwa nataka anipe milioni 60 na achane naye.
Yeye alitoa shilingi ngapi?
Hakutoa.
Ah,
Mimi nikainvest nikampangishia mtu basi, kaja kaingia Mchina sasa.
umejifunza nini kutoka kwa mastaa kwa kufanya nao biashara?
Hawa watu ni makidai tu bwana, watu wa shamba wa shamba tu.
Msamehe baba, labda akipata pesa atakuletea.
Ndivyo watu walisema. Nasema itakuwa inamuudhi tu, mtu mmoja labda atakuja akwambia bwana, tusameheane hela yako nini, lakini hawezi kufikia stage hiyo.
Ye Kajala hajawahi kukwambia lolote lile baba?
Hapana,
Basi baba avumilie.
sababu nilitegemea Kajala ili jamaa aweze kujivunia mjamaa, angemwambia hebu kalipe hela za watu kwanza.
Eh,
Unajua wanawake nao mnafurahishaga, si ndio?
ndiyo kweli kweli kabisa.
Angemwambia hebu lipa hela za huyo bwana, bwana mwelewane nini, hakufanya hivyo, mbwembwe tu. Lakini nafikiri haya maisha ya kwenye mitandao tu, lakini sio kwamba anaishi maisha mazuri kihivyo, hakuna.
Jesus, Harmonize huyo.
Aishi maisha hayo tunayoona kwenye mitandao bwana, hamna.
Lakini juzi tu katoka kumzawadia Kajala gari.
Waongo hao, waongo wasanii bwana.
Kweli.
Kada magari, hata mimi nimewapa ndugu zangu wote magari bwana. Mimi magari nimegawa, nagawa magari bwana. Wewe vipi? Kwani gari shilingi ngapi? Mpa mtu alfaji ya milioni 30 hapo ndio unatamba kwamba Umempa. Sasa umewapa ndugu zako mko 12.